Wewe hawa si
50 Migori, 50 Migori wewe. Migori 50 50, beba beba.
Kwani hawajui jokes?
Tunaenda.
Wacha nichukue wewe. Wacha tuchukue tu hizo. Tunatuma tu hizo kadi. Unaona hii.
Wewe hawa si
50 Migori, 50 Migori wewe. Migori 50 50, beba beba.
Kwani hawajui jokes?
Wacha nichukue wewe.
Wacha nikwambie.
Niangalie nyuma. Hebu nani toka kidogo. Okerio. Nitamchukua. Wacha nichukue.
Ongezwe pesa, ongezwe pesa, ongezwe pesa.
Ongezwe pesa, ongezwe pesa. Ruto ni one term.
Wacha nichukue.
Gari ni zetu buda. Hapa asubuhi tulikuwa tumejaa hivi tunapiga karingi si hivi.
Ongea.
One term.
Wamesema ni
One term.
Kwa majina waitwa nani na tunaona mko hapa.
Naitwa Kimtoros, tumesema Ruto must go one term.
Mnaongea na maskari.
Wasichana wamesema wamechoka. Ruto must go. Askari wamechoka hata wao. Wamesema one term. Hata wao wamesema one term, wamechoka.
Wewe kama
Waleta fake. Waleta teargas fake. Waleta fake. Waleta fake.
Kuja bana nini?
Mambo.
Peter, ni mkaaji wa Kisii. Na mimi kitu naweza ambia tu William Samoei Ruto ni Ruto umetufail as a nation. Ruto umetukosea sana. Ruto, juu ya Ruto leo tunaandamana, juu ya Ruto leo mayouth wengine wamedie, unaona? Kama kuna mwenye mliona amekufa sahii Nairobi. Ruto unatukosea. Ruto ita tu praise like ongea kama mwanaume, acha kuongea kama Anne Waiguru. Ruto. Ruto nakuomba, okay. Mimi sikupenda personally.
We are seeing that you are now interacting with the police officers.
Ya, askari wana wamekuja hapa, wamekuja kwa maandamano yetu, tulikuwa tu peaceful ma demonstration, wameanza kuleta matear gas huku, matear gas hapa, tear gas pale, so hatujafurahia, si unaona? Ruto anatukosea, ama Sanse pia wanatukosea, si unaona? Kusema tu kweli.
Mimi am the comedian hapa Kisii County, lakini leo tulikuwa na maandamano ya amani bana, tumevurugwa huku na kule, lakini tunasema bana, we rais, tukumbe
Okay, Kisii County haijaijulikana kama mahali pa maandamano, lakini this time round tunaona kwamba mmejitokeza.
ni kweli. Maana yake ni maana tumefinywa bana, sisi kama hatujatambulika bana. Tunaambia tu rais, tunakupenda papa, tujali.
Hapana, tukupendi bana.
Kwa nini? Okay, kwa nini unaandamana?
Hiyo ni gari, ni gari. Ndio hata mwenzangu atusaidie. Hata mwenzangu.
We, nani?
Mpatie, mpatie.
What's up?
Mpatie, mpatie.
Ongea. Haya.
Kwa majina naitwa Calvin Ochieng, mkazi wa Kisii County.
Toka nyuma.
Leo tumetoka kuandamana as youth, as in you can see all these youth, as in they are fighting for the future, future sustainability. And leo tumetokea nje tuandamane juu haijawahi fanyika Kisii County, juu hata bili yenye ilisomwa juzi, as in tumeona vitu zingine as in hazitufurahishi, eh, tunaona haifurahishi sana.
After one term,
So sisi kama wakazi wa Kisii tumetoka nje, Ruto one term.
Inasemekana Gen Z have been ignored and also disrespected.
Yeah, that's true. Yeah, that's true.
What's true?
Yeah?
Ni nini kimewafanya
As in, they have been judging us as criminals, as in we are thugs, as in, and what have you. Because we are, as in, we have come out strong than ever. As in, we are fighting for our future, also fighting for the less fortunate.
Maybe what's your message to the government?
As in, a message to the government, I could say like, my government, as in, they should not say what they can't do. As in, they should find a job. As in, most of us as are university graduates, as in, most of us have masters outside here, and they should find a job.
Mwingine? Mwingine? Nini mbaya? Nini? So what's up with this guy?
Sasa mimi
Okay. Kwa majina?
kwa majina mimi naitwa Duke Momanyi. Tumehangaika hii Kisii yetu, tumesumbuka, wanatuita sisi ni wezi, mara hatuna maji, chakula imeenda juu, sisi tunateseka. Kama sisi Chelsea tunasema huyu kiongozi wetu atolewe kabisa, aende nyumbani.
Kwa nini Kisii haijaijulikana this time mmejitokeza?
Eh? Kwa
It's okay.
sababu tumeteseka sana, uchumi umeenda juu, hatuna amani hapa town, tumeteseka sana, ndio maana tuko na machungu, tumeona wale tutokeleze leo.
Inaonekana mmebeba sanduku, sanduku mtoa wapi?
One time.
Sanduku tulikuwa tunaona mmebeba sanduku.
Sanduku ile ilibidi tubebe hiyo sanduku ya kimila hiyo ya kumuonyesha anastahili aende nyumbani. Eh.